Toka hapo chini.
Mwanangu, jambo la nani bado abiria? Hakuna abiria.
Bwana K vipi?
Hivyo vipi leo safi?
Leo kukavu.
Niko sawa?
Leo kukavu.
Hamna abiria.
Bado bila bila.
Hoja pakia mpaka sasa.
Haki ya Mungu.
Acha bwana.
Bado kale kale kamoja ka asubuhi. Nilivyoenda tu za KM nikarudi, sijapakia mpaka sasa hivi.
Eh bwana. Basi bwana mimi nipate nililie kidogo la dunia yangu.
Leo ni ngumu kumeza. Vipi wewe lakini
Mwanangu huko ngondo.
ha?
Huko. Huko balao. Maisha magumu.
Lakini siku hazifanani, si ndio weekend yenyewe imeanza.
Si ndio hapo sasa?
Sasa tuvumilie vumilie mpaka kwenye saa 9 9 10.
Kweli kweli.
Kianza kuenda kwenye nani, kwenye mambo ya mtikasi. Hapo kidogo tunaweza tukabahatisha.
Lakini haina shida. Unajua uvumilivu sometime hula mbivu. Abiria sometime ile ndo sio kama zamani. Umeona zamani kidogo sasa watu kibao. Lakini leo Jumapili ndo problemu hiyo. Watu wako majumbani mwao.
Leo Jumapili, yani kuanzia hiyo mida niliyokuambia 10, 11. Watu ndo wanaanza kwenda sasa kula starehe.
Ni kweli
Mambo ya mumwere mumwere. Sasa hivi na hiki kijua nani aishajipodoa huko, aishajipiga mkorogo, aje apande kwenye pikipiki.
Kweli. Wameshachoka na kikao cha familia leo Jumapili, kikao cha familia bara tupo. Lakini usijali ndugu yangu, abiria waishagi.
Lazima
Ndoli ndoli tu.
Kama kawaida.
Huyu mwana mama, huyu abiria sasa niachie mimi mwana mama sawa? Huyu mwana mama huyu. Mama mama njoo njoo.
Umeanza tamaa ya fisi. Wewe umeingia sasa hivi hapa.
Yule ni abiria yangu, afa abiria yangu siku nyingi unajua.
Sasa inabidi tufuate foleni.
Sawa, lakini mama unamuona huyu ni abiria. Mama hata wapi tena leo? Njoo njoo mamangu, Ndio.
Hezi sasa hizi.
Njema njema.
Kaka mambo.
Sawa salama.
Shwari.
Karibu.
Wewe si ndio abiria yangu wa kila siku wewe.
Sasa nataka unipeleke basi.
Sawa, unadangia wapi? Maana nataka nikuulize leo unadangia wapi? Maana juzi nimekupeleka Masama. Umeona Masama, umeona nipeleke Masama ile ya kule ile Masama shuleni. Unaona bonge la baba lako ile bonge bonge la baba lile Masama nimekupeleka. Juzi kati kwa Mpalange. Alafu Jumamosi iliyopita nilikupelekaga. Unakumbuka nilikupelekaga Gongo la Mboto? Kuna gesti moja inaitwa Octolio Guest. Unakumbuka? Ulikula raha zako duniani kwa alafu jamaa alikupiga bia nyingi. Haya niambie leo unadanga wapi leo abiria wangu?
Hivi wewe mzee una wazimu eh? Una wazimu nakuuliza? Wewe una wazimu eh?
Sina kuuliza abiria wangu unadangia wapi leo? Wewe si ndio shughuli zako hizo, kwani mimi sikujui?
Mtoto wa kiume unakosa kifua. Utakosa abiria na tabia yako mbaya.
Jamani.
Muangalie. Eti wewe kupeleka Masama na kupeleka gesti gani?
Sasa kukuuliza imekuwa shida.
Amekununulia bia, wewe inakuhusu nini?
Leo nakupeleka wapi? Ndio nauliza. Kila siku naulizana jamaa. Leo ndio imekuwa shida.
Wewe kazi yako kubeba abiria, kumuuliza unaenda wapi? Au kumuuliza jana si ulikuwa na baba fulani, si unaenda kudangia wapi? Wewe inakuhusu nini? Huna kifua, mwanaume anakuwa una kifua, huna kaba.
Kwani nimekosea?
Na bodaboda yako sipandi tena kuanzia leo. Sipandi tena bodaboda yako. Hujui hata kutunza siri mtoto wa kiume.
Usifanye hivyo mama.
Cheupe dawa.
Mimi nitakupeleka bure.
Hebu mpishe mimi.
Cheupe dawa.
Nitakupeleka bure twende.
Nitakupeleka bure. Sipandi tena pikipiki yako, sipandi.
Njoo tuende raia hapa.
Au baba mtu mzima ovyo huyu nyie.
Basi bana panda tu bana.
Eti jana nilikupeleka si Masama, nilikupeleka wapi?
Sasa wewe K.
Sipandi tena bodaboda yako kwa taarifa yako, sipandi.
Wewe juzi ulikuwa Liamba.
Hujui kutunza siri.
Sasa wewe nawe wewe
Juzi ulikuwa Liamba na bwana wako.
Haikuhusu, haikuhusu. Hata kama ningekuwa Nigeria haikuhusu baba yeye mtu mzima ovyo.
Kwa Gongo la Mboto. Kwa Gongo la Mboto hiyo.
Tuondoke, tuondoke. Na sipandi tena pikipiki yako.
Ngoma Gongo la Mboto hiyo.
Nyo, boda boda unakuwa mbea mbea mnafiki.
Kadange. Mdangiji weye, nenda kadange.
Eti mdangaji wewe. Wewe mwenyewe una nini? Kitu utafikiri unaona nini ulofundo uchawi.
tatizo K, wewe huna haka hapa.
Sio hiyo mama, mimi lazima nimwambie ukweli na mchana.
Twende bwana, chana naye
Sasa
Mimi na mchana live.
kachanganywa.
wewe unashindwa kutunza siri za wateja wewe.
Mzee nzima ovyo.
Mpeleke akadange huko.
Yaani unakuwa mtu usiojitambua.
Twende.
Mpeleke akadange huko.
Uwe na kamilomilo.
Ila.
Sawa.
Asante tena pikipiki yako.
Nenda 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 nenda. Na kibovu hilo litakuangusha hilo, litakuwakia moto hilo. Leo utakuja kuwaka gesi hilo bovu, pikipiki yenyewe mbovu wewe. Mama anadanga yule. Juzi nimempeleka Liamba. Majuzi na nimempeleka Masama juu. Hivi anaenda Gongo la Mboto. Haki ya Mungu, kuna wanawake wanadanga jamani. Ila kwa kweli. No. Leo nimemtolea siri zake mbele za watu. Mdanga na atakoma kudanga siku nyingine.
A few moments later.
Ule mwenye kweli. Ndio mama yule anadanga mwanangu. Mwanangu vipi kwanza? Shwari kabisa.
Shwari.
Wewe zima kwanza pikipiki yako kwanza kidogo. Unajua vipi mwanangu? Kuna mwanadada mmoja hapa, bonge bonge mama huyo kila siku namchukuaga wa abiria huyo. Nampeleka mara gesti hii, mara gesti hii. Unaona bwana? Huyu mweu na ndo kanikandia eti.
Niambia.
Usije kampeleka huyu mweu huyu.
Bana, keti vipi?
Mwanangu yani sio.
Fresh mishe vipi?
Bwana.
Umempeleka gesti gani?
Basi kitika huyo.
Ngoja kwanza. Ile la kudanga umelipeleka gesti gani?
Tatizo ngoja kwanza. Yaani wewe sasa wewe inakuhusu nini?
Anadanga mama yule. Yeah.
Wewe inakuhusu nini? Cha msingi nataka utunze siri za watu. Sasa kila siri wewe mtu unampakia, unakuja unaanza kuropoka hapa kijiweni.
Kwa hiyo kuna hatari ya kukosa abiria.
Sio kukosa tu.
Nikiona kama inatoa siri za abiria ni problem.
Unakosa abiria na bado wewe mwenyewe watu wanakuwa hawakuamini tena.
Kweli. Bwana, kuanzia leo sitatoa siri ya abiria. Na mbaya hiyo. Mtu unamwona gesi, unampeleka gesi abiria, unamtolea siri yake. Je, kama unamjua, unaenda kumwambia mume wake. Hiyo sio vizuri.
Tutunze siri za watu.
Tutunzeni jamani.
Ili tuwe na abiria wazuri.
Boda boda tutunze siri sio za watu, siri za abiria.
Za abiria wetu. Au sio bwana Kebi?
Habari ndio hiyo.
Mtoto akizaramo anakuwa na haka kamilomilo. Huna.
Mimi nilimchana live ile.
Una mchana haya ulishakosa sasa.
Ile nilikosea. Jamani, nimekosea samani. Sitoe tena siri za abiria.
Sasa.
We mama, upande tena kwenye pikipiki yangu.